Vijana wa Shanzu kwa Mumba wameungana kumjengea makazi ya muda mjane wa eneo hilo, Mama Bendera, ambaye nyumba yake ilikumbwa na mashambulizi ya mvua kubwa inayoonyesha kwa sasa maeneo mbalimbali nchini Kenya. Bila kukatishwa tamaa na changamoto zinazoletwa na rasilimali chache, vijana hao waliodhamiria walitumia nyenzo zilizokataliwa kutengeneza makazi ya Mama Bendera na watoto wake.
Tumekuwa na changamoto ya materials, tunaona kama misumari hatuna, mabati ndo haya yale yale yaliyokuwa katika hii nyumba ndo tumerejesha hayo hayo. Tumejitolea tu sisi kama vijana tuweze kumsaidia mama huyu.
Kitendo hiki cha kujitolea kimetumika kama ushuhuda wa nguvu kwa jumuiya na nguvu ya mipango ya msingi wakati wa shida. Wakisisitiza uharaka wa hali hiyo, vijana hao sasa wanatoa wito kwa viongozi na watu wema kuungana na kuchangia katika ujenzi wa makazi ya kudumu ya Mama Bendera na familia yake.
Kama binadamu tukaona kwa nini sisi majirani tuko hapa na mama anateseka hivi, tukaamua kuja kwa pamoja tukashirikiana na tukamrudishia kibanda chake. Sasa tunashukuru mama amepata sehemu ya kujihifadhi na wanawe, sababu alipokuwa analala my friend, ungepaona haipendezi.
Ombi lao linaangazia sio tu hitaji la haraka la mazingira tulivu ya kuishi, bali pia linasisitiza umuhimu wa kutimiza ahadi zilizotolewa na viongozi ambao walikuwa wameahidi kumuunga mkono mjane huyo.
Walimahidi kumjengea nyumba mama huyu, lakini tumeangalia siku zinakwenda, mama huyu analala sehemu duni. Kwa nini sisi kama jirani tusimsaidie? Lakini tuna matumaini watarudi na watamjengea zaidi ya hii kama uwezo upo, na kama kuna cha zaidi pia wataongezea kama viongozi wetu.
Walielezea uzito wa hali ya mjane huyo na kusisitiza umuhimu wa kuwapatia makazi salama na yenye utulivu Mama Bendera na watoto wake ambao wamekuwa wakikabiliwa na majanga ya asili. Kitendo hiki cha kutia moyo cha vijana wa Shanzu kwa Mumba kinatumika kama kilio cha hadhara kwa jamii nzima kukusanyika pamoja na kuleta mabadiliko ya kudumu kwa maisha ya wale walioathiriwa na hali ya hewa isiyo na msamaha. Wakati makao hayo ya muda mfupi yakisimama kama ishara ya matumaini katikati ya kukata tamaa, vijana wanasalia imara katika kujitolea kwao kutetea suluhu la kudumu. Wito wao unasikika sio tu ndani ya jamii ya eneo hilo, bali pia ni ukumbusho kwa viongozi na watu wenye moyo wa kuwasaidia kwamba wakati wa kuchukua hatua ni sasa, na ahadi ya mustakabali mwema kwa Mama Bendera na familia yake inategemea juhudi za ushirikiano wa sisi sote. Nikiripotia SOS TV, jina langu ni Davis John Kahinde.